Mwenye mali kalewa, bosi kalewa, muuzaji kalewa.
Biashara ya nyanya inaendelea katika eneo la Sabasaba ambalo sio rasmi kwa biashara, huku wafanyabiashara wakieleza biashara hiyo imekuwa ngumu kutokana na bidhaa kuwa nyingi kuliko mahitaji. Kutokana na hali hiyo, kumewafanya wakulima na wafanyabiashara wa zao hilo kuiomba serikali kuwajengea viwanda vya usindikaji wa mazao ya mboga mboga ili kuwawezesha kusindika mazao yao na hata kuyauza nje ya nchi.
Kwa vizuri, labda serikali basi wakatuboreshea hivyo viwanda ambavyo vinaendana na biashara zetu za nyanya. Kwa mfano kama vile nasikia kuna kuwaga na kiwanda cha chili. Nategemea chili nayo ndo kwa mfano kama hizi ambazo zinamwagwa mwagwa ingekuwa ndo material mazuri sana. Sasa serikali ingetuletea hiki kiwanda cha chili, labda tukaepukana na hii hadha ya kumwaga mwaga tu haya matunda.
Nikiomba serikali kama serikali inatambua wajasiriamali faida yake, watuandalie viwanda ambavyo biashara kama muda kama huu tunapeleka mashineni kusindika na kupeleka soko zingine ambazo zinahitajika nyanya, sababu kuna maeneo sasa hivi nyanya hamna.
Kutokana na wingi wa nyanya sasa hivi kila maeneo, yani wazidi kuongeza viwanda vya kutengeneza, hata zile zikizidi sana zile, hata viongeze viwanda vya kutengeneza labda tomato zile, waweze kuboresha hata kwa walokana hata nyanya zile tuweze kuuza kwa urahisi.
Pia serikali kutuletea viwanda za mboga mboga na nyanya, vijana watapata ajira, hata sisi wakina mama pia tutanufaika, tunaweza kupata ajira na au kwa upande wa biashara wajasiriamali nao pia watanufaika kwa hilo.
Hizi ni sehemu ya nyanya ambazo wakulima wake wanaiomba serikali kujenga viwanda kwa ajili ya usindikaji. Kutoka Mtwara, Haika Kimaro, Mwananchi Digital.